Jina naitwa Tatiana, ni mkazi wa Mbagala, ila nimezaliwa Mtwara. Katika familia yetu tumezaliwa watu wawili, niko mimi na mdogo wangu. Nipo hapa kuelezea kisa kilichonikuta ambacho sitokuja kisahau katika maisha yangu. Kipindi naishi Mtwara, nilikuwa naishi na mzazi mmoja ambaye ni baba yangu. Baba yangu na mama yangu walitengana, ikapelekea baba yangu kuwa na mwanamke mwingine na mama yangu kuishi na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine. Kutokana na ugumu wa maisha, ikanibidi nimwache baba kutokana na mama yangu wa kambo wa kule Mtwara alikuwa ananitesa sana, ananipiga. Chakula naweza nikawa nisile, ananifulisha minguo. Ikanibidi nitafute nauli nirudi Dar. Ndipo nikampigia mama yangu simu nikamwelezea, nikamwambia nakuja.
So,
Ndipo ikanibidi nitafute nauli niende nikaishi Dar na mama. Kweli nikafika, tukaishi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha napo kwa upande wangu yakaendelea kuwa magumu. Kutokana na baba yangu wa kufikia ambaye alikuwa anaishi na mama, alikuwa ananihitaji kimwili. Nilikuwa navumilia, lakini nikaona wapi. Nilikuwa naogopa kumwambia mama kutokana na mama alikuwa na pressure. Nikaogopa inaweza ikawa ikatokea affect katika afya yake. Niliogopa kumwambia mama kutokana niliogopa kuleta tafaruku katika familia. Ikanibidi nivumilie. Ndipo kuna siku mama alienda kwenye sherehe, nikabakia nyumbani mimi na baba, tulibaki wawili. Nakumbuka ulikuwa muda wa usiku, nililala. Ghafla baba akaingia akaniziba mdomo, akaniingilia kimwili, akanifanya vile anavyotaka. Nikawa sina jinsi, kutokana yeye ni mwanaume ana nguvu za kutosha za kunizidi. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo mabadiliko katika mwili wangu yalizidi kubadilika. Nikawa nalala sana, natapika. Ndipo mama akanigundua na kunihisi na dalili za ujauzito. Nikawa sina jinsi. Baada ya mama kugundua mimi ni mjamzito, nikawa sina jinsi. Ikanibidi niendelee kuficha ule ujauzito ulikuwa ni wa nani. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mama akawa amenikazia na kutaka kumjua muhusika. Ikanibidi nimweke wazi na kumweleza kuwa ule ujauzito. Ikanibidi nimfuate baba na kumwelezea hali halisi ya kuwa mimi ni mjamzito. Ndipo baba akanitisha, akaniambia nitakapomwambia mama atanifanyia kitu ambacho sijawahi kufanyiwa maishani mwangu. Nikazidi uoga, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikawa sina jinsi.
Nikamfuata baba tena na kumwambia itabidi nimweleze mama ukweli. Ndipo baba akanipa hela ya kwenda kununua vidonge vya kutoa ujauzito. Nilikuwa na uoga, nikaogopa kutokana na ujauzito wangu ulikuwa wa miezi 3. Ikabidi nilipopewa zile pesa na baba,
Visanamikasa.
niliogopa sana kutokana ilikuwa ni ujauzito wangu wa kwanza. Nikasita kwa kuwa ilikuwa mimba ya kwanza, nilikuwa naogopa kufa. Ndipo ikanibidi nimtafute mama na kumwambia ukweli, kutokana mama alikuwa kila siku akinibembeleza anataka kumjua mhusika wa huo ujauzito. Ndipo nikamwambia mama na kumweleza ukweli kuwa ujauzito ni wa baba. Ghafla hali ya mama ikabadilika, presha ikapanda, ikatubidi tumpeleke hospitali. Nikaendelea kumtibia mama yangu, nikamtibia, ndipo hali ya umauti ikampata. Hicho kitu sitokuja kukisahau maisha yangu yote. Baada ya mama kufariki, ikapelekea ndugu kubaini chanzo cha msiba, ndipo ndugu akanitenga. Nikawa najisikia aibu sana kukaa katika ile jamii iliyonizunguka. Ikanibidi niondoke na kurudi Mtwara na kuanza maisha mengine. Ndipo nikakutana na Msamaria mwema aliyenifadhili na kunisaidia mimi nikapata kazi ya mama ntilie ambayo inayokidhi mahitaji yangu. Ninachomshukuru Mungu, mwanangu amekuwa ana afya tele, ila kila nikimwangalia mtoto wangu nakumbuka maisha ya zamani. Hicho ndio kitu ambacho